Huduma ya matibabu ya moyo inayotolewa bure kwa watoto kwa ushirikiano na madaktari kutoka nje ya nchi inaelezwa kuwa imekuwa ya mafanikio makubwa, ambapo kwa sasa madaktari wameanza kuziba matundu yaliyoko kwenye moyo kwa baadhi ya watoto bila ya kufanya upasuaji, ambao mpaka sasa idadi ya watoto waliopatiwa huduma hii ni watoto 10.
Kutoka Marekani wakitusaidia kutupa mafunzo ya kujifunza jinsi ya kuweza kuwatibu hawa watoto ambao wamezaliwa na matatizo ya moyo, hususa matatizo ambayo ni wana mashimo kwenye moyo yao, kwenye kuta za moyo. Kwa hiyo bila kutumia upasuaji tunaweza kuziba haya matundu kwa kutumia kitu kinachoitwa device. Kwa hiyo tunaweka watoto wenye matundu kwenye kama vile PDA, wengine ASD na wengine device, na kuangalia pressure kwenye vyumba vya moyo ili viweze kuwasaidia madaktari wa upasuaji wanapofanya ule upasuaji ili mtoto atoke salama kabisa.
Licha ya kusaidia kutoa matibabu kwa watoto, madaktari kutoka nchini Marekani pia wanatoa mafunzo kuwaongezea ujuzi zaidi madaktari wa moyo wa hapa nchini jinsi ya kutibu magonjwa ya moyo ikiwemo ya kuziba matundu kwenye moyo bila kufanya upasuaji.
Is doing remarkably well, but equally importantly, I
Kubwa na tunafurahia kutoa mafunzo pia kwa madaktari wa Kitanzania, wakati mwingine waweze kufanya huduma hii kwa wagonjwa wa moyo bila kuhitaji msaada wetu.
And ultimately, only a friendship exists, but we don't need to come to do the medicine because Tanzania does it for itself.
Mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Profesa Mohamed Janabi anasema zoezi hili limekuwa la mafanikio tangu limeanza juma lililopita.
Ya, zoezi hili tumeanza tarehe 9 na nafikiri linaendelea vizuri. Mpaka jana tulikuwa tumepasua vifua 11 wenye matatizo ya moyo na watano kwenye hii ya bila kupasua kifua. Kwa hiyo jumla mpaka jana ilikuwa ni 16.
Mtazamaji, nyuma yangu ni jopo la madaktari bingwa wa moyo ambao wako hapa ikiwa ni takriban siku ya 5 tangu wameanza kuwafanyia watoto matibabu ya moyo, na sasa hivi wanachokifanya ni kuziba matundu yaliyopo kwenye moyo bila kufanya upasuaji, ikiwa ni bure kabisa bila gharama yoyote. Kutoka hapa katika Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete iliyoko Muhimbili jijini Dar es Salaam, naitwa Juliet Robert, ITV.